Bado biti haijaangushwa mzazi. Subiri kwanza mshikaji angushe biti. Oya UD, kama vipi mpe biti bwana. Yao. Sikia nazi. Baba Levo. Huda, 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 huda. Baba. Wanaume halisi.
Mtazamaji wa TBC1, kwa mara nyingine tena ni siku nyingine ambayo kila Mtanzania anakaa kwa hamu sana na kusubiria show ya vijana, show ambayo inapendwa Tanzania kote. Namaanisha show ya Tujivinjari Kijiweni inayorushwa na runinga pekee nchini Tanzania ya TBC1. Lakini pia langu jina ni Bakari Katumbaku, wengi wamezoea kulitamka hivyo, lakini pia unaweza ukalitamka kwa ufupi tu BK. Nilikuwa Ruvu kule tukizungumza mawili matatu na vijana wenzangu pale, lakini pia nilikuahidi kwamba Tujivinjari Kijiweni sasa hivi ipo mkoa kwa mkoa, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji. Lakini leo niko hapa Iringa, nipo katika soko kuu la Iringa ambapo hapa kuna kila aina ya bidhaa. Kitu ambacho nachotaka tuzungumzie hapa ni hali ya uchumi wao ikoje. Mambo vipi?
Mambo poa sana tena.
Uko poa? Uko poa? Mbona unaonekana kama uko poa?
Niko poa, niko poa sana tu, yaani niko vizuri.
Niambie hali ya uchumi hapa Iringa iko vipi?
Hali ya uchumi wa hapa kwa sasa kidogo, sio kidogo sana, ni ngumu.
Kivipi?
Kihivi ni kwamba kwa sababu kipato, yani uchumi kwamba uko chini kwa hapa mkoani kwetu kwa saizi, japokuwa tunaweza kusema kama Tanzania nzima, lakini kwa Iringa kama Iringa uchumi uko chini kwa sababu mzunguko wa kwetu sisi hapa, mazingira ya Kiiringa Iringa, ina maana tunategemea sana wakulima, wanafunzi. Ujue ni katika miji tunaweza nikasema mikoa michache ambayo ndio inakuwa kiuchumi, hatuwezi kuiacha Iringa. Iringa nayo kwamba ni mkoa ambao unakuwa kiuchumi kwa saizi. Kwa nini nasema kwamba uchumi umekuwa mgumu? Iko hivi ni kwamba wanafunzi ambao ni wanavyuo wanalalamika kila wakati wakija kwenye biashara yako analialia, tofauti na miaka ya nyuma. Akija yani zamani ilikuwa akija analipa tu bwana, bei kadhaa ananunua tu, hana hata wasiwasi, kadhaa ananunua. Sasa kutokana na malalamiko ya nchi nzima kwamba uchumi umekuwa sijui mgumu, umefanyaje, basi na wao wakija kwetu wanalialia. Najua tuna biashara ni kubadilishana, akutoa hela umpe kitu. Umeona? Sasa mazingira yale kidogo yamekuwa magumu kwetu sisi wafanyabiashara, na maana ndio maana unakuta mtu akiwa ana shilingi 200 yake mia ngapi yake, anatamani kwamba tu hiyo hiyo tu aiminye tu hiyo hiyo. Utumiaje anaitumia kidogo. Sasa vile anavyokuwa anafanya ile style ile ya kufanya vile, mzunguko anaubana, mzunguko unakuwa mdogo. Alafu ukiacha na mazingira ya hivyo, Iringa tangia miaka hiyo kwenye masuala mazima ya kiuchumi, naweza nikasema kwamba hapa hayapo kama mikoa mingine, yako tofauti sana na mikoa mingine.
Kwani huku mnalima kilimo gani?
Aisee, hapa tunalima vilimo vingi sana, tuna mahindi.
Sasa inakuwaje mnalima vilimo vya aina yote alafu hali ya kiuchumi inakuwa tete hapa?
Ni kweli nashindwa kulielewa hilo limekaa vipi, sijajua vizuri, kwa sababu bidhaa za amani hasa mazao, kuna mazao mengi sana kwenye huu mkoa wetu yanatoka na yanauzwa mikoa tofauti tofauti. Tunalima hapa sisi, tunalima mpunga, tunalima mahindi, tunalima maharage, kuna mazao mengi chungu mzima yanalimwa kwenye mkoa huu, lakini ukizungumzia kwenye swala zima la kiuchumi ni zito, yani zito tofauti kabisa na mikoa mingine.
Siku biashara yako hali yake unaionaje?
Hali inaenda vibaya kwa sababu maharage kutoka kijijini ile inaletwa kwa shida. Kwanza hauwezi kuleta maharage hapa sokoni bila kupiga simu, wajue maharage yanauzwa bei gani. Wakishajua kwamba wewe ukishapiga simu maharage utanunua bei gani, na wewe inabidi uambie bwana, maharage nitanunua kiasi kadhaa. Bwana, mimi maharage nitanunua 1400 au 1300, wanakwambia bei hiyo utakayonunua hiyo bei unayonunua ni mbaya, si sahihi. Kwa unataka nyinyi muuze bei gani nyinyi wakulima, wanakwambia bwana, sisi inabidi tuuze labda 1800. Na kutaka kufikiria hapa maharage hapa, huwezi kuuza kilo moja shilingi 2000 hata siku moja. Ukitaka kuuza kilo 2000 kilo moja kwa bei wao wanayetaka wanunuzi, na ukinunua itakuwa haileti faida yoyote. Zaidi hapo hamna.
Kwa ina maana watu tatizo ni bei.
Ni bei.
Sasa inakuwaje bei inakuwa kubwa?
Sisi wafanyabiashara wa manispaa Iringa hapa au Iringa nzima tunategemea wanachuo au wafanyakazi wa serikalini na wakulima pia.
Sasa wakulima si ndio hao wanaozunguka zunguka?
Na hao tunawalalamikia wakulima, na wakulima wanakuja kupandisha bei hapa. Na unapozungumzia mambo ya kilimo,
Basi nimeelewa kitu ambacho mnakifanya. Unalima mwenyewe, unauza mwenyewe.
Unauza mwenyewe, lakini kutokana na upatikanaji wa kile ulichokilima.
Sasa bei unapandisha wewe. Unarudi kwa mheshimiwa diwani kwamba pembejeo ni ghali, sio?
Licha ya pembejeo ghali, Kwa mfano Iringa, mkoa wa Iringa, mvua zenyewe zimekuwa za shida sana. Iringa kama Iringa yenyewe hali yake hewa sio nzuri. Mvua yenyewe imekuwa tatizo, ukiachana na pembejeo kuwa ghali, mvua kama mvua na zenyewe ni tatizo.
Imenyesha kinoma.
Umeona?
Mmoja ba mvua.
Yaani kwenye mkoa huu wa Iringa, bora walalamike sema hapa mkoa hapa kwetu bwana, mvua hapa imenyesha mshikaji wangu. Yaani swala la kusema kuhusu mvua kwenye mkoa huu, mvua imenyesha, na mpaka kwanza mimi naweza nikasema hivi, katika Tanzania hasa mikoa ya nyanda za juu kusini, ukiizungumzia Iringa kuna vitu vilikuja kusababishwa na mvua mpaka na mafuriko. Iringa tujai kupata mafuriko. Alafu ukiangalia sasa Iringa yetu ina mabonde na maporomoko. Sawa? Hebu jifikirie kwamba hiyo mvua mpaka inanyesha inapata na mafuriko, afu uje useme leo kwamba mvua ilikuwa haijanyesha kweli?
Jamaa wangu. Hali unaiona iko good?
Hali mbaya.
Hali mbaya. Sababu moja wapo.
Hali mbaya sababu mojawapo kwa sababu sisi hapa ni watu wa hali ya chini kabisa.
Hali ya chini, unaposema hali ya chini hata mimi ni hali ya chini.
Ndio.
Hali ya chini kivipi? Ni hali sababu moja wapo kusema kwamba hali mbaya. Uli.
Mimi nakula. Na natafuta riziki ya kula, lakini sasa hapa nilipo inatakiwa niongezeke mara mbili yake.
Wewe unataka uwe kama nani? Unataka kuwa kama nani? Kama nani?
JB.
Unataka kuwa kama JB? Haya maisha tutayaweza. Kila mmoja anataka awe kama Diamond. Tutaweza haya maisha?
Ami Diamond.
Bwana, mimi nataka niongee kitu kimoja cha pointi ambacho Watanzania wote takiwa tulielewe hili jambo. Tanzania yetu sasa hivi imetoka kwenye hali ngumu, naweza nikasema ya kisiasa. Imetoka kwenye uchaguzi. Sawa. Mambo mengi sana, pesa nyingi sana imetumika kwenye masuala ya uchaguzi. Tunamshukuru Mungu tumempata rais wetu mzuri ambaye anajua nini anachokifanya sasa hizi na anajua nini anataka kuwafanyia wananchi. Sawa. Kwa hiyo kwa miezi hii michache ambayo sasa hizi tupo kwenye mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6 huu. Lazima mambo tuyaone magumu kwa sababu yule mzee sasa hivi ndo anaanza kuisuka Tanzania mpya. Umenielewa? Kwa hiyo kitu chochote unapoenda kuanza lazima uanze kwa ugumu kwanza. Alafu then mbele huko nakokwendea ndio mambo yanaweza kuwa tambalale. Lakini kwa sasa hivi lazima tuone maisha magumu. Lazima tuone maisha magumu kwa sababu ndio tumetoka kwenye shughuli sio muda mrefu yani. Kwa hiyo
Maana vitu vyako umepandisha bei.
Sio vitu vimepanda, tumepandisha bei kwa sababu ya hiyo. Vitu vimepanda bei kwa hususani mkoa wetu wa Iringa huu. Sawa. Kwanza kwa mfano kama mimi hapa najiongelea mimi ni mfanyabiashara wa matunda. Sawa. Matunda mimi nayatoa Tanga. Kwa hiyo kwa machungwa kutoka Tanga mpaka hapa ni mbali sana. Transporter ipo juu sana. Kwa hiyo chungwa mimi hapa lazima niuze bei kidogo kubwa kwa sababu umbali wa ile sehemu ambayo naenda kuchukulia ile bidhaa. Kwa mimi muuza matunda. Kwa hiyo kwa wengine wauza nafaka kama walivyokuambia muuza maharage, anakuambia wakulima nao pia hivyo hivyo, pembejeo ipo juu kama alivyosema mheshimiwa diwani. Pembejeo ipo juu. Kwa hiyo unategemea mkulima ananunua pembejeo ipo juu, aende akavune mazao yake, aende akauze bei rahisi sokoni? Haiwezekani. Akifikiria kwa amenunua pembejeo bei juu. Kwa hiyo lazima aangalie ile hela aliyotumia kwenye kilimo, aliyotumia kwenye pembejeo, sawa, mpaka anakuja kuvuna. Kwa hiyo lazima apige zile hesabu ndio ajue kwamba niuze kiasi gani pale sokoni. Ndio maana nakwambia mwaka huu na mwaka jana kuna utofauti mkubwa sana.
Nakuuliza swali la kizushi. Wanasiasa wanachangia hali kuwa ngumu?
Wanasiasa wanachangia hali kuwa ngumu.
Tena kwa asilimia kubwa.
Na wanasiasa ambao wanachangia hali kuwa ngumu ni wale wanasiasa waongo. Sawa? Kuna wapo wanasiasa wa kweli. Sawa, nakwambia nataka niwafanyie, labda anaweza kaja hapa, jamani vijana nataka niwafanyie jambo fulani, si ndio? Ni kweli yule mwanasiasa baadaye anakuja analitekeleza. Lakini kuna wale wanasiasa waongo. Anaweza kaja kwako mheshimiwa, nataka nikufanyie jambo fulani, alafu baadaye lile jambo asilifanye akapotea.
Ulisema kwamba unapinga, sio?
Na napinga.
Unapingia nini?
Napinga kwa sababu mwanasiasa si kwamba analeta hali ngumu, hapana. Ukisema mwanasiasa analeta hali ngumu, ina maana kwamba hata chama tawala kinaleta hali ngumu. Si kweli. Mwanasiasa anasema kwamba haleti hali ngumu, ila isipokuwa anakuwa amechaguliwa na watu.
Hatujazungumzia chama hapo, umezungumzia mwanasiasa.
Umesikia mheshimiwa?
Sema sasa
Atuongelei Vyama. Tunaongelea mwanasiasa.
Sikiliza bwana jamaa yangu, mimi nikwambie kitu. Leo unavyozungumzia kwanza unavyozungumzia siasa babu, siasa ya Tanzania mwanangu, siasa yenyewe hapa ya uzushi tu.
Mwanasiasa yule ambaye anatoka kwenye chama chochote.
Siasa hapa, siasa asili yake uongo. Umeona bwana, nani siasa asili yake uongo. Sio kwamba labda mgombea fulani amekuja akakuahidi kitu labda ndio atakuja kukitekeleza. Kumbuka ile pale amekuwa ile, kumbuka kwamba ile kula amesema hivi anakuja kuomba nini? Kula. Anatakiwa atumie propaganda ya maneno mazuri ya kuconvince wewe ili mpe kula yake yeye afate kupata hicho anachokitaji. Hapo anapokuja kukutekelezea, atatekeleza baadhi, atatekeleza baadhi, atatekeleza. Yule naye binadamu. Umeona bwana?
Kwa mnataka kuniambia diwani hajatekeleza? Mheshimiwa diwani.
Nashukuru sana. Mimi ni ndo diwani. Unajua ni kama wanavyozungumza wanasiasa kusema kwamba inategemea nini wananchi wako umewaahidi. Kikubwa zaidi sisi kama sisi wanasiasa mara nyingi sana tunatumia ilani zetu za vyama vyetu tulivyochaguliwa. Ilani ya chama inasemeje? Kwa hiyo hata wananchi unawaahidi kutokana na ilani ya chama. Lakini ikitokea kama wewe mgombea ukaahidi mambo yako binafsi, sasa pale inakuwa shida kwa wanasiasa wengi. Kikubwa zaidi mimi nadhani wengi wao ikitokea mtu amekosea mwanasiasa, labda yule aliyoahidi mambo yake binafsi, lakini sisi tunakwenda kutokana na ilani ya vyama vyetu, ndipo tunatekeleza wajibu wetu. Na sisi tunapokuwa tunaahidi ni yale mambo ambayo yanakuwa ndani ya ilani, na sisi kazi yetu kwa mfano kama mimi nikienda katika baraza langu la madiwani ni kupigania yale tuliyoahidi, kuona serikali inatekeleza vipi mambo yale. Mathalan mimi kama diwani, vijana wengi sana waliunga mkono vijana wenzangu, na tukasema kwamba mara nyingi sana katika siasa walikuwa watu wazima sana, lakini mimi nikasema hapana, ifike mahala sisi vijana tujitokeze, tuone namna gani tunajisaidia. Na katika moja ya katika ilani yetu katika kwa upande wa vijana ilikuwa ni kuwasaidia, maana vijana wengi ilikuwa ni shida sana kwenye swala la mikopo, uwezesho, mitaji ni midogo sana. Kwa hiyo mimi kama diwani niliahidi, na ahadi zangu kubwa sana kwamba mimi ninaahidi tutashirikiana wote, si vijana, yani kwa marika yote tutashirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha tutoke hatua moja kwenda hatua nyingineyo. Na kikubwa zaidi mimi katika vijana kuona tatizo lao kubwa sana ni swala la mitaji. Mimi vijana wengi nakuwa nawahamasisha sana waunge vikundi. Wakishaunga vikundi, hivi vikundi ndio vinaweza vikawasaidia. Tukaenda katika manispaa ambayo kunakuwa kuna zile 5% za vijana, 5% za kina mama. Kwa hiyo katika zile asilimia ambazo kama vijana walikuwa na vikundi vyao vimesajiliwa, wanaweza wakaenda pale wakapata mikopo yao wakaendelea kufanya shughuli zao.
Mmeona alichokiongea diwani? Hapa hapo mimi nauliza maswali. Maswali yangu mimi ni ya mtego mtego. Mna vikundi hamna?
Tunavyo.
Tunavyo.
Mnavyo?
Ndio.
Zile fedha ambazo anazozisemea diwani zilishawahi kuwafikia miaka yote toka kikundi chenu kina muda gani?
Kikundi chetu sisi kina muda mrefu, lakini kusajiliwa ndio kimesajiliwa mwaka huu.
Kwa kosa la kwenu.
Kosa ni
Kosa ni la kwetu sisi na hii unajua kuna kitu kinaitwa uelewa wa vijana. Sisi vijana wengi kwenye masuala ya kwamba pale manispaa panatolewa mikopo ya vijana au kuna asilimia kadhaa ya vijana, asilimia kadhaa ya wamama, yani viongozi wetu kwa hii miaka ya karibuni ndio wamekuwa wepesi sana wa kufunguka hivyo vitu kutokana na changamoto iliyopo kwenye siasa. Umeelewa? Changamoto iliyopo kwenye siasa, mengi yamefunguka na kujulikanika kwamba bwana, kumbe vijana tunatakiwa tuna asilimia zetu za kama hivyo mkopo tunaweza tukakopeshwa asilimia kadhaa ya mkopo kwa vijana na kuna asilimia kadhaa ya mkopo kwa wakina mama. Sasa hii changamoto ambayo tunaizungumzia sisi tulikuwa vijana, sisi tulikuwa hatuna, na hiyo changamoto hizi zimeanza kutokea hapa miaka hii ya karibuni, na jinsi ya process za kuvisajili vikundi tulikuwa hatujajua zamani. Kabla tujasajili kikundi chetu tulikuwa tunafuatilia pale, tukawa tunaambiwa mambo mengi mengi, kila tukienda tunapewa mambo mengi mengi, lakini tangia sasa changamoto hizi za siasa zimeingia, sasa hizi ukikamilisha vile vitu ambavyo vinahitajika kwenye kikundi kama kusajiliwa, hata muda huu ukifika manispaa unasajiliwa, ni vyepesi mno kwenye swala zima la kusajiliwa, ukifuata tu zile taratibu ambazo zinahitajika. Unaenda sasa hivi unasajili kikundi chenu, mnaanza na kama ni process za mikopo, mnaanza kupata na mikopo inawafikia.
Anayeumia katika hali ya design kama hiyo ya kupandisha bei vitu.
Mimi hapo ninavyoona
Anayeumia ni mnunuaji au muuzaji?
ni yaani hapo hamna mtu ambaye anaumia. Hapo ni 50-50.
Eh?
Hapo ni 50-50. Kwa sababu gani nikwambie? Mimi hapa nimelangua shambani mzigo. Labda shambani mzigo tayari nani ushapanda bei. Kuna transport. Mimi hapa nikija kuuza naipigania 30%. Sawa. Hiyo hapo 30%, 10% mfukoni, 10% kwenye ushuru, 10% nyingine ndio hivyo kuna wakazi nani Nani hapana pale au sio bwana? Hapo itimizi mzigo ukipanda bei. Yaani hapo mtu ambaye ataumia ni wali. Yaani maana nani? Mtu wa chini ambaye atafuti hela. Sawa.
Mzee mwenzangu, wanasiasa wanachangia hali kuwa ngumu?
Hapana.
Hapana. Sababu mojawapo,
Kwa sababu wale kila mmoja na mfumo wake wa maisha yake.
kwani unapoanza kuuza vitu unaanza na bei ya juu?
Inategemeana kwa sababu kwa mfano mtu unapoanza kufanya biashara lazima aanze kwanza na bei ndogo ndogo ndio unakuja napanda juu, kwa sababu mfumo wa biashara siku zote vitu vinapanda bei, vinashuka bei.
Kuna siku katika maisha yako ulishawahi kupita deshi?
Deshi?
Yaani huyapiga kitu chochote?
Hapana.
Hujawahi? Kuna siku katika maisha yako ushawahi kupita deshi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Njoo mdogo wangu. Njoo. Kuna siku nyumbani ulishawahi kula mlo mmoja?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unanidanganya, unaniambia ukweli?
Kweli.
Chakula gani ulikula unakumbuka?
Ugali.
Ugali na nini?
Na mboga majani.
Na mboga majani.
Eh.
Haya, nenda. Kuna siku katika una familia bila shaka, si ndio? Kuna siku familia yako ishawahi kupita deshi hata mlo mmoja?
Hapana.
Kuna siku familia yako ishapita deshi?
Hapana.
Haijawahi.
Haijawahi.
Kwa hali ni shwari kwako?
Kiasi. Kiasi fulani.
Kiasi fulani.
Kwa sababu kupita deshi na maana kwamba hata maji unakuwa haunywi.
Nilikuwa sijaeleweka kumbe. Kwa msosi kama kawa.
Maji unakunywa lakini ndio deshi inakuwa haijapita. Ukinywa maji ndio mpango mzima.
Na mimi nazungumzia chakula.
Kuhusiana na chakula? Kuhusiana na chakula inategemeana.
Uko vizuri basi.
Kiasi.
Sasa niambie kitu kimoja. Hali ya Mtanzania unaionaje? Kwako wewe.
Hali ya Mtanzania ipo kawaida kwa sababu kila mtu anaishi na familia yake kwa amani, iko poa.
Kwa nini vitu vinapanda bei au kwa nini unapandisha vitu bei mpaka Mtanzania mwingine anashindwa kuja kununua chungwa na wakati lipo katika ardhi yake ya nchi yake ya Tanzania, alafu wewe Mtanzania mwenzie unapandisha bei hilo chungwa? Badala ya kuuza 200 wewe unauza 500.
Inategemeana na gharama iliyofikia huo mzigo.
Anayelima nani? Mzungu au Mwafrika?
Mkulima.
Tumalize, mimi naona tumezungumza mengi sana. Nafikiri baadhi ya Watanzania wengine ambao wako mikoa mingine mbali na hapa Iringa wanatamani kupata somo kutoka kwenu la kupandisha bei bidhaa zenu na kushusha bei bidhaa zenu ili Mtanzania aweze kuishi vizuri. Kuna Watanzania wengine wanakula mlo mmoja kwa sababu yenu nyinyi wenyewe kupandisha bei. Tumalize, nini kifanyike kuweza kutatua tatizo kama hilo?
Ndugu mtangazaji, nataka kwanza nirudi hapo kwenye mlo mmoja kwa Mtanzania. Umeelewa? Kuna Mtanzania wa sasa, kijana kama mimi, anategemea kuombaomba barabarani, umeelewa, au kubeti au kucheza pulu. Utapataje pesa ya kula milo mitatu kama unacheza kwenye kubeti, kucheza pulu, umeelewa? Inachotakiwa kama wewe mbeba zege, kabebe zege, utakula milo mitatu. Na kama wewe mfanya biashara, fanya biashara. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi ninachotaka kuambia Watanzania wenzangu, ile bajeti iliyotoka ya sasa, naomba tukae, kila mtu akae kwenye sekta yake anayofanyia kazi. Umeelewa? Ile bajeti itamsaidia kwa sababu haiwezekani eti ulaumu serikali. Umeelewa? Wote nakula mlo mmoja kumbe unazurura mitaani. Umeelewa? Unategemea kula nyumbani. Umeelewa? Inatakiwa kila mtu akae kwenye sekta yake anayofanya kazi. Na viwanda vitakuwa vingi tu mpaka Watanzania watashindwa wenyewe kufanya kazi. Umeelewa?
Kutokana na ahadi na jinsi
Na ahadi na kasi anayoenda nayo nani mheshimiwa wetu. Mheshimiwa amefanya kazi kubwa sana kwanza ya kuwafukuza wale wafanyakazi hewa. Ile yote ndio ilikuwa inatuasili sisi Watanzania wa hali ya chini mpaka mtu unakula mlo nini mmoja, kwa sababu hela ilikuwa inaenda kwa watu wachache. Umeelewa? Kwa sababu mtu alikuwa hana kazi, hajaajiriwa, hana elimu, lakini bado ipo kazini. Umeelewa ndugu mtangazaji? Kwa hiyo mimi ninachowaomba Watanzania wenzangu wasiogope tena hali hii ya sasa, anakula mlo si mmoja, inatakiwa afanye kazi. Kama inachotakiwa alime hata mchicha, uone kama auzi huo mchicha, ale mlo mitatu. Umeelewa? Atakula mlo mitatu kama kawaida na ata enjoy Tanzania ya kwetu hii babu.
Wewe unafanya kazi, ufanye kazi. Mzee mwenzangu.
Na baba.
Hali ngumu kwako au hali nzuri kwako?
Hali ni ngumu.
Ushawahi kuishi, ushawahi kupita deshi hata siku moja katika familia yako?
Mimi ni mtu mzima, nitahitaji kwa kila hali, lazima chakula kitapatikana, ila tu ninachopendekeza, watu tulio wengi sisi ni wakulima. Ninachopendekeza pembejeo, wangetuangalia upande wa pembejeo. Sasa unakuta unalima eka moja, mfuko mmoja shilingi 70,000. Sasa unalima eka, utatoa nini katika eka? Kwa hiyo kwenye pembejeo kule ndio kunatuumiza, ndio maana vijana wengi wanazurura. Ukipiga hesabu kijana aende kulima, anapiga hesabu mpaka aanze shamba, alianza kuliandaa mpaka akafikia kuvuna, anajavuna hakuna kitu.
Safi.
Pembejeo ziko juu.
Sasa nilikuwa namtafuta mkulima hata mmoja. Sasa umepatikana. Njoo mzee, usiondoke. Nataka uniambie, unapokuwa shambani kwako, unajua unalima kilimo cha aina gani?
Mahindi.
Unapolima yale mahindi, unajua kabisa haya mahindi anaenda kula Mtanzania, si ndio?
Yaani hii ndio
Alafu pia yule anayekuja kununua kwako kwa maana ya kurangua, unampandishia bei, alafu bei inakuja kuwa kubwa sokoni. Sababu kubwa ni nini?
Bei apange mkulima, bei inapanga soko. Mkulima mnunuzi ndiye anayepanga bei. Anaweza kwambia gunia 35,000 wakati umetumia labda milioni 1. Sasa unakuta haya eka moja inatoa labda umejitahidi gunia 7. Unashindwa mtu kuhudumia kwa sababu ya mbolea ziko juu, pembejeo.
Jamani, sasa naanza kunidanganya.
Kweli.
Anayepanga bei ni nani? Mkulima au mnunuzi?
Yaani mpanga bei ya vipi? Bei ya
Ya kununua ile bidhaa anayetaka kununua.
mkulima ndo anayepanga bei.
Mkulima ndo anapanga bei.
Umeniambia mnunuzi ndio anayepanga bei.
Mkulima unaweza kaambia gunia nauza 70,000, anakuambia basi mimi sichukui. Sasa utafanyeje? Na wewe una matatizo, watoto unataka kupeleka shule, unafanyeje?
Kwa unauza tu hata bei ya hasara.
Ndio hata kwambia 20,000.
Sasa kwa nini bei inakuwa kubwa huku sokoni?
Sasa utafanyeje bwana mjomba? Kwa mfano sasa hivi ndio tunavuna.
Kwa nini bei inakuwa kubwa?
Wanakwambia gunia 35,000. Wewe katika eka umetumia eka moja labda umetumia 500,000. Sasa italipa. Unavuna gunia 7. Mbolea ziko juu, tuseme kwenye pembejeo zote ziko juu. Si jembe la mkono, si mbolea, vyote viko juu.
Sasa wewe unaona ni sawa tu wakati unapoona kwamba wewe unauza bei ya hasara alafu unakuja huku huku kununua unga sokoni alafu unanunua bei kubwa.
Fanye nini ndugu yangu, utalalamika wapi? Utalalamika, sisi hatuna duka. Hatungepiga kelele hizi hapa tunaongea tu, hatungepiga kelele hakuna. Wenye maduka ndio wenye maduka yao ndio wanauza hivyo, sasa utafanyeje?
Tufanyaje ili kuweza kutatua hilo tatizo?
Serikali ingesimamia kwenye pembejeo, ishushe pembejeo ili hata vijana hao wanaozurura usingewakuta, wangekuwa wanajituma shambani wakalime wapate mahitaji. Lakini sasa nashindwa, wewe kijana kaandae shamba mpaka javune kwanza hawezi. Kwa mtizamo ninavyoona mimi hawezi. Pembejeo ziko juu mno. Jembe la mkono lenyewe sasa hivi linauzwa ziliko kwenye 5,000 sijui 6,000 sijui. Ukija shamba moja eka moja, yani umejitahidi kwa kubana na kutumia na nguvu zako, umeshinda mwanaume gangamaa. Ndio unaweza ukafika kwenye 400,000 au 300,000. Sasa utasema mimbolea iko juu mno, mbolea. Dapu inauzwa 70,000.
Asante sana mzee mwenzangu.
Vocha zinakuja kaya, yani mwenyekiti wa mtaa zinakuja vocha 5, ampe nani mwache nani. Haya, mnataka kuuzia, nyinyi mnataka kuuzia mwezi wa pili, mbolea zinakuja mwezi wa 4. Sasa ni wapi hiyo wanakuziaga mwezi wa 4, unakuzia nini sasa?
Mlisha shtaki, kuna mkuu wa wilaya hapa.
Unajitaki wapi bila
Sasa haya basi. Basi mimi naomba tumalize na Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, hebu tumalize haya mambo. Unafikiri taifa letu linaweza kuwa wapi baada ya kusolve haya matatizo yote walioongea wananchi wako hapa?
Kwa kweli mimi nashukuru Mungu, ndugu mtangazaji. Kwa kweli sisi nafikiri ili taifa letu lina uwezo kusonga mbele. Kikubwa zaidi tumuunge Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, tumuunge mkono. Tunaweza tukafika, taifa hili na uhakika litabadilika sana siku chache zijazo. Kikubwa zaidi tufanye kazi kwa bidii, tutafanikiwa. Hili ndio kubwa sana ambalo ninaloweza kuambia wananchi wangu, na pia naendelea kuwashauri lazima vijana katika pamoja na shughuli zao wanazozifanya waweke vikundi, na uzuri wake swala la maendeleo halina itikadi. Hilo mimi nachoweza kusema na washauri, halina itikadi. Watu mambo ya itikadi waachane nayo. Sasa hivi mambo ya siasa yamekwisha, tusubiriane 2020. Hivi sasa wote tuko pamoja, tuungane kwa pamoja, tufanye kazi ili kuweza kujiletea maendeleo yetu sisi sote.
Mheshimiwa Diwani amesema tuungane pamoja ili wote tufanye kazi, ili wote tuishi kama wafalme, na mimi naongezea. Lakini pia alikadhalika Waswahili wanakuambia katika maisha siku zote ni kwamba ni kama vile mfano Wa kaburi. Labda nielezee kwa maana gani. Unapotafuta maisha siku zote ni sawa sana kusema kwamba hamna hapa duniani kitu ambacho kinaanzia juu kushuka chini, ni kaburi peke yake. Lakini pia vipo ambavyo vinaanzia chini kwenda juu, ambavyo ni nyumba. Utaona hata ukuaji wa binadamu unaanzia chini kwenda juu. Ndio maana tunasema kwamba maisha, utafutaji wa maisha lazima uanzie chini kwenda juu. Kwenye utafutaji wa maisha ukianzia juu kushuka chini, hujua unajitafutia kaburi. Nimalize kwa design hiyo. Lakini pia ninawashukuru wote ambao mlikuwa mmekaa kwenye television hii ya taifa ya TBC1. Mnaangalia show kubwa kabisa hii ya Tujivinjari Kijiweni. Niko Iringa, bado ninapata maneno mazuri kabisa. Bado ninapata baridi lile bora kabisa na si bora baridi. Bado ninapata kupata elimu kubwa zaidi ambayo imenifanya nije niipate huku Iringa. Sijui elimu ya design gani. Elimu ya kwanza nimeipata katika mfumuko wa vitu kupanda bei.
Convict music, be real, yeah, Akon.
TK Wheaty.
Oh baby, I've come to stay, and I never go away. I go buy you anything, I swear I no be lie. I go take you far away, I swear I know the way. Shorty said she no find a Mr. Lover. I just need you for the night. Yeah. She said she want I could give her every day. Oh, she said she want I never I can run away. Oh, she said she want
Ni mgea shida. Sisi tunasema huku. Sisi tunasema ndo maana yake nini?
Maana yake hana shida eh.
Ni mgea shida, sisi tunasema kwetu huku Iringa. Maana yake hatuna shida. Bwana, siku zote wanasema cheko nzuri lazima ucheke ukiwa peke yako. Huwezi ukacheka cheko nzuri ukiwa katika watu wengi. Mimi namaliza kipindi kwa design hiyo. Kipindi ndo Tujivinjari Kijiweni. Lakini sikuwa peke yangu katika kipindi hiki ambacho kinaonyeshwa hapa TBC1. Tuko na crew ambayo inaambatana kabisa na mimi mtangazaji wa kipindi hiki, kwa maana ya mpiga picha Kaipa, kampa, alafu akampa tena. Ndio yuko ambaye kasimama nyuma ya kamera hii ya Tujivinjari Kijiweni. Lakini pia yuko ambaye ananivalisha na ambaye ananifanya ning'ae huku, si mwingine bali ni Clinton B, ndo ananifanya mimi kwamba ning'ae. Lakini pia alikadhalika nisipomtaja huyu mtu, kwa sababu watu wengi wananitumiaga maneno mengi sana kwenye mitandao yangu ya kijamii kwamba huyu jamaa ananawili sana, ni nini anatumia? Si wengine, sio misosi. Tunaenda Lotus Baba Shop iliyokuwepo jirani na Kangalo pale, ndo ananipendezesha na ndo maana inaonekana ninang'aa sana kwenye picha zangu kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye picha zangu kwenye kipindi hiki cha Tujivinjari Kijiweni.
Oh baby, I've come to stay, and I never go away. I go buy you anything, I swear I no be lie. I go take you far away, I swear I know the way. Shorty said she no find a Mr. Lover. I just need you for the night. Yeah. She said she want I could give her every day. Oh, she said she want I never I can run away. Oh, she said she want life will never be the same. Oh, she said she want you'll be coming back again. Oh, she said she want I could give her every day.
Oya Jume, Jume. Bado biti haijaangushwa mzazi. Subiri kwanza mshikaji angushe biti. Oya UD kama vipi mpe biti bwana. Yao. Sikia nazi. Baba Levo. Huda, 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 huda. Baba. Wanaume halisi.